Jipige pige, mawazo yake yanakuwa ni mawazo ya kujipiga piga haraka haraka, ya unachomoka. Kipindi cha Good Morning Africa, msikilizaji, na hodha wako wa kipindi hiki anaitwa Cantona Joseph ambaye anakuelekeza vizuri sana. Enda pale kwenye Google, tafuta Linktree ya Radio Fortune Africa mara moja nayo nayo, ya mara moja nayo nayo, ili uweze kupata ile supermarket yetu ya kila kitu kiko pale. Kama unataka kuona kwamba tovuti yetu inakaa namna gani, everything is there. Unakuwa mapema mapema, unawahi mapema, jua la asubuhi, siku njema inaonekana asubuhi. Sasa nimekuwa nikikueleza kwamba mimi akili yangu yote na purpose yangu sana, Mungu amenituma kuweza kuimpact watu, kuempower watu na kuinspire watu. Hiyo ndio vitu, hiyo ni purpose ambayo Mungu amenituma. Kama mtume, Mungu amenisaidia sana, na mahali ambapo ananielekeza, amenielekeza kwenye maeneo hayo to impact you, to empower you and to inspire you. And this morning I want to tell you, I was reading the book of Proverbs 20 verse 5 there. It's the Bible teaches that the person's intention and plans are like deep water. Mawazo ya mtu na mipangilio ya mtu ni kama maji ambayo ni yana kina kirefu sana na yamefichwa sana. They are hidden and difficult to discern. Ni vigumu sana kuweza kuelewa purpose yako hapa chini ya jua. Ni vigumu sana kuweza kuelewa purpose yako hapa chini. But a person of understanding and a wiser and a insightful individual, mtu ambaye ana ubusara, ana wisdom, ako very wise, ataweza ku draw, atakuwa careful to draw out and understand the hidden motives or wisdom. Kwa mfano mimi naweza kuja nikakueleza kitu fulani kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna mwingine atabaki ameelewa na kuna mwingine ataelewa. Inahitaji kuweza kuwa na busara ya hali ya juu sana na kuweza kuwa mvumilivu. Ya? Kuweza kuwa mvumilivu na kuwa na bidii. Hakuna vitu vitaweza kuja kwa sababu umesema unakaa kwenye unasema vitakuja on a silver plate, havitakuja. Mwisho kabisa, kabla sijakupatia muziki msikilizaji, kwenye kipindi cha Good Morning Africa asubuhi namna hii, sana sana ningependa kuweza kukueleza wewe kijana, mtoto mvulana, wacha kukimbizana na upendo. Unatafuta pesa, unaingia kwenye supermarket, unafuliza kwa sababu unatafuta, unakimbizana na upendo. Unakimbizana na upendo. Wengine wako wanafunzi wako shule. Mtu uko shule, badala ukae shule usome, mama yako ameenda ameamka mapema namna hii kwenye baridi, amehangaika, wengine wamechuna majani chai, wengine wamekamua ng'ombe, wengine ni biashara hizi ndogo ndogo ili uweze kusoma. Umefaulu kuingia chuo kikuu, umefaulu kuingia kwenye colleges, alafu unafika pale unaanza school fees umepatiwa, unakimbizana na wanawake kwa sababu ya ile pesa kidogo, kwa sababu ya pressure ya society. Unakimbizana na wanawake, unakimbizana na two girls kwa sababu unataka kuwa treat vizuri, unakula school fees. Mmoja ametembea na patipati ya blue na red, ametembea viatu vimechoka, vimekaa kama ni ya bambula, viatu vimekaa ni kama nini mdomo ya samaki, kwa sababu uweze kusoma. Wameuza ng'ombe, wameuza shamba. Wewe umefika katika chuo kikuu, umefika kwenye college, umefika wewe unataka kuonesha kwamba hata wewe ni kajogoo. Hao wanawake huwezi ukaoa. Watakula hiyo pesa yako, mtafurahi pamoja, mtaenda out, mtampeleka Mombasa, mtaogelea. Hao utawaoa. Hautawaoa. Kwa sababu watakutana na wengine ambao pia wamejipanga. Mwanaume kamili, kimbizana na kutafuta, build your value. Build your value, my dear brother. Build your value wherever you are. Build your value. Build your value. Even if it's my son. Build your value. Build your value. Jenga thamani yako. Jenga thamani yako. Jenga thamani yako. Tengeneza pesa. Tengeneza pesa. Sometimes unaweza kuona hao mashuga daddy wanaingia kwenye ma university wanabeba watoto wadogo rika ya watoto wao. Kuna pia walipigwa mahali. Tengeneza pesa. Sijui nitumie lugha gani na jamani. Tengeneza pesa. Build your value, then pesa iingie kwa mfuko. Kwa sababu utakuwa umejenga thamani yako. Pesa ikiingia kwa mfuko, utakutana na mtu mwenye ako na value kama yenye uko nayo. Watakufuata tu wenyewe. Kwa sababu hakuna, money is not everything, but it is something. Pesa haiwezi kuwa kila kitu, by the way, lakini ni kitu. Pesa haiwezi kuwa kila kitu, lakini ni kitu. Mtu mmoja ambaye anaweza hata mama yangu mzazi marehemu alikuwa anapenda pesa, lakini alikuwa ananielewa. Si hata alikuwa hapendi pesa, alikuwa ananielewa. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuelewa pesa. Mama yangu peke yake ndiye atakuelewa, lakini pia anapenda pesa. Kuna dada wawili, mmoja ni mdogo na mwingine ni mkubwa. Huyu Mkubwa ni pesa na huyu mdogo ni mwanamke, hawaachani. Huyu mdogo mwanaume anaenda kutafuta huyu mdogo, huyu mkubwa aletee huyu mdogo. Mtu mwenye amenielewa amenielewa. Mwanaume anaamka asubuhi kuhangaika akitafuta pesa apatie dada mkubwa, na dada mkubwa, dada mdogo anapenda huyu dada mkubwa sana. Hakuna vile anaweza wacha. Na ndio maana lazima tu utatafutwa. Utatafuta pesa, utachakarika, utaenda kushoto kulia, ukitafuta pesa, unatafuta pesa, huyu pesa, unatafuta huyu dada mkubwa. Na kupata huyu dada mkubwa unatoka jasho sana. Unahangaika sana. Unatoka na makamasi, unahangaika ili upelekee dada mdogo. Dada mdogo anapenda pesa, anayeyuka akiona pesa. Unatafuta dada mkubwa upelekee dada mdogo. I think that is a joke for another day. Good morning.